Malalamiko ya mashirika ya kiraia ni mengi sana katika sehemu mbalimbali zilizokuwa chini ya utawala wa AFC M23. Mashirika ya kiraia yanataja kwamba M23 imeiba mifugo aina ya ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika, huku viwanda vya kusaga kahawa na unga hata mashini za kulima M23 inashutumiwa kuvibeba vyote nchini Rwanda. Vyanzo vya asasi zisizo za kiserikali hutaja kwamba ng'ombe zaidi ya 1530 za wafugaji wa miji na vijiji mbalimbali vya bonde la RUZIZi ziliporwa na waasi hao. Katika vijiji vya Mulenge, Kiguruwe, Mutarule, Remera na Luberizi ni sehemu zilizoendeshwa uporaji mwingi na mauaji ya watu 4 wa familia moja pa Luberizi, duru zetu zimesema. Vyanzo visivyotaka kutajwa vyaeleza kuwa huko Mulenge M23 ilichoma nyumba nyingi za wakahazi na kuua wengi majumbani. Huko Kiguruwe, bondeni mwa mto RUZIZi, kama kilomita 30 kaskazini mwa mji wa Uvira, watu 5 waliuliwa kikatili na M23, vyanzo vyetu vyasema. Vijiji vya Mulenge, Kishagala, Kabere, Mubere, Remera, Mutarule, Bwegera na Ndolera, mfugaji aliyeweka shingo ngumu kutoa ufugo wake ameuliwa kikatili na waasi hao, duru hizo zimehakiki. Vyanzo vilivyo karibu ya M23 vinatupilia mbali madai yote hayo na kusema huo ni uzushi na uongo mkubwa. Katika kijiji cha Katogota wanakopatikana AFC M23 kwa leo, raia wanalalama kwamba duka zao uporwa, mifugo kubebwa, watu kutandikwa viboko haswa wasafiri na unyanyasaji ukiwa mwingi. Lugarika Prince Gerard ni mchambuzi wa siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Maziwa Makuu, amelaani vikali vitendo hivyo. Akizungumza nasi anaonyesha kuwa hiyo ni alama ya kuonyesha kwamba waasi wa M23 hawakuwa na nia nzuri kwa raia wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mimi nafikiri hakuna cha kushangaza hapo, sababu fikiri walivyofika Uvira walipora hata seluji, walipora hata vitu ambavyo vilikuwa vinatengeneza barabara. Ifahamike kwamba M23 malengo makubwa iliyowaleta pamoja na kugomboa wananchi wa Kongomani na wananchi kutoka nchi za kigeni ambao wanaitwa politique de remplacement d'un peuple par un peuple. Malengo yao mengine ni uporaji na kuua watu. Kwa hiyo hakuna jipya, hakuna mtazamo mpya isipokuwa walichokifanya ndicho walipanga kukifanya. Walichokifanya ndizo sababu zilizowaleta nchini Kongo. Pili, si kwamba wametoka siasa zao, wanaweza kuwa wametoka sehemu walioko kwa kuelekea sehemu nyingine. Sababu kwa taarifa tulizonazo ni kwamba wamejaa wengi sehemu za Luhwinja, wamejaa wengi sehemu za Kaziba. Ina maana walikotoka si kwamba wametoka wakaenda, hawakutoka kwenda, bali wametoka bondeni mwa mto RUZIZi na kujielekeza maeneo mengine ambao malengo yao wao wanafikiri watatembea njia za milima ili kuteremkia Fizi, katika tarafa la Fizi hususan Baraka, mjini Baraka. Hayo ndo malengo, na ifahamike tu kwamba wananchi, askari jeshi wa taifa na wazalendo wameshajua kwamba hizo ndo mbinu. Kwa hiyo haina maana kuzungumza kwamba yapi malengo. Malengo yao ndo hayo hayo yanajulikana na wananchi, walilolifanya ndiyo sababu iliyowaleta.
Ripoti hizo za uporaji zilifanya wanasiasa wa makundi ya wazalendo wa mkoa wa Kivu Kusini kukutana katika kikao cha dharura mjini Uvira Jumanne Mei 12 kudadisi visa na mikasa iliyotekelezwa na AFC M23. Na Luvumbu Kibambala ni mratibu kisiasa wa wazalendo, anasema nia yao ni kutaka serikali na Umoja wa Mataifa kujua ni nani alipora mali za raia na kuzipeleka Rwanda.
Sisi tunataka serikali ijue, na pia serikali nayo imeshajua kwa sababu pia nao wana ngazi zao za usalama, na tunataka kwa Umoja wa Mataifa kuwa washahidi ya kwamba zile ng'ombe zilipelekwa, na kesho yake wao ambao walipora wataanza kusema ya kwamba sisi ndio tulipora mali yao, wataanza kusema ya kwamba sisi ndio tuliwakimbiza. Nitakwambia ya kwamba hata raia Wakitusi ambao walikuwa Bwegera, ambao walikuwa Mutarule, wote waliondoka nao wakaenda nao mpaka huko Rwanda ili kwenda kupanga njama zao za kutaka kuwatumikisha kibiashara ya kwamba sisi tuliwafukuza, ijapokuwa sisi hatukufukuza mtu yoyote. Ikiwa ni raia ambaye haingie kwenye siasa za M23 za Twirwaneho, Red Tabara pamoja na Rwanda, huyo raia yuko huru kuishi na wengine raia kama raia mzuri. Lakini kama ni raia mwenyewe anaingia kwenye siasa za agression ya nchi yetu, ule raia awe ni Mkongomani awe ni raia wa nchi gani, ni lazima tutamfuatilia na lazima ashikwe na apelekwe mbele ya mahakama makuu. Bwana mtangazaji.
Katika mtambazo wa barabara ya kitaifa namba 5, waasi wa AFC M23 wanaweka kambi zao katika vijiji vya Katogota na kuelekea mji wa Kamanyola. Ila wananchi wa vijiji vya milimani utaja kwamba waasi wanapanda wengi kwenye milolongo kwenda misituni katika milima ya tarafa za Walungu, Uvira na Mwenga. Wazalendo walipopata ripoti hiyo katika mkutano wao, wanasema kwamba wako makini na imara kukabiliana na njama zozote za waasi. Na Luvumbu Kibambala mara tena anarejea.
Bwana mtangazaji, sisi hatuwachokozi, lakini wao ndo mbinu zao hizo. Maana leo wanasema wanaondoka kwenye mto wa RUZIZi au Plaine de la Ruzizi, alafu tena wanapanda hivi, tunawasikia wanaenda Mwenga, wanaenda kujikusanya Mwenga ili wafanye mashambulizi kule. Juzi walienda kuatake wanajeshi wa Zelambuma ambao walikuwa sehemu za Mikenge, ambao walikuwa wanataka wavuke waende Minembwe, lakini walikuta vijana wako imara pale, waliwatuanga vizuri vizuri na wakawarudisha, na baadhi waliacha maisha pale na kuacha wanatupa vyombo. Hizo ni mbinu za adui. Adui anaonyesha kwa upande huku ya kwamba atafanya hiki, lakini upande mwingine anafanya kingine ambacho sio sahihi. Kwa hiyo sisi wazalendo tuko vigila, sisi wazalendo tuko macho, hatulali hapana. Mara kwa mara, usiku mchana, tuko imara na tuko ngangari, kwa sababu tunaipigania nchi yetu. Hatuna nchi nyingine isipokuwa hii Kongo. Na ndio maana huwa tunaambia jeshi letu la FARDC ya kwamba tusifatane fatane na mambo ya hawa wa jamaa, kwa sababu ni waongo zaidi na wanatumia mbinu za uongo ili kutaka kuonyesha kwamba kuna ukweli fulani. Bwana mtangazaji.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limesema kwamba kupitia msemaji wao wa sekta operesheni za kivita Sokola ya pili kusini mwa Kivu ya Kusini kwamba wameingia katika mji wa Luvungi na kupokewa kwa shangwe na nderemo na raia. Muda wowote M23 inasubiriwa kuondoka katika miji ya Katogota, Kamanyola, Bukavu na kote wanakodhibiti na kwenda kurejea huko Bunagana kutokana na michakato ya kidiplomasia. Mimi ni TOMSON_UNDJI_BATANGALWA William.